Ninawasalimu nyote katika jina la Yesu. Tunataka tuchangie neno la Mungu katika jioni ya leo, wengine ni usiku na wale wako mtondogoo, ninawasalimu wote. Tuombe Mungu. Baba Mungu mtakatifu, kimbilio la vizazi vyote, na kuomba uwe mahali hapa ambao tunataka kusoma neno la Mungu, utupe kuelewa na kutambua ni nini unataka kwetu. Naombea msikilizaji na mimi pia siwezi, wewe ndio unaweza, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Basi sasa Petro walipokuwa wanauliza, Petro akasimama, lakini hivi Yesu, mimi nataka kwanza nimuita Bwana, lakini Bwana, mimi nataka nikuulize kwanza swali. E Bwana, ndugu yangu ananibomona makofi, ananitwanga, ananitukana, leo amenipiga, jana amenipiga, kesho yake aliniongelesha, amenisema, amenitukana, ameniongea vibaya, angalia rukichwa, angalia macho yake, kila siku ananiambia mie sina pesa. Ananiambia sasa huyu mtu naweza nikamsamehe mara ngapi? Siku ya kwanza alinitukana, ya pili alinitukana nikamsamehe, ya tatu nikamsamehe, mpaka siku ya saba nikamsamehe. Lakini huyu mtu sasa ndaendelea kumsamehe mpaka mara saba kweli? Si bora nimubomole tu moja kwa moja? Na Petro wangemwacha, na vile anatembeaga na mpanga, angebamaliza masikio, sikudanganyi. Angewamaliza masikio, masikio yote angeyamaliza, na kwambia. Tunamuona mfano, si unamjua wakati walikuja kumkamata Yesu chenye alifanya, na mpanga wake ulikuwa unaenda karibu kabisa, lichwa kwa kale ka mkono kake ka kushoto, ilikuwa ni kupitisha tu moja kwa moja. Unaona? Kwa hiyo sasa Petro alipomuuliza huyu Yesu akaangalia.
Tunataka tusome neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 18 na mstari wa 21. Wewe utaanzia sura ya 18 na mstari wa 18 mpaka 22, ndio utaelewa vizuri kama ninavyokuwa nawaambia. Hapa tunaona hivi: kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara saba? Yesu akamwambia, sio kwamba. Yesu akamwambia, sikuambii hata mara saba, bali hata saba mara 70. Najisikia kurudia hili neno tena. Kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara saba? Yesu akamwambia, sikwambii hata mara saba, bali hata saba mara 70. Amina. Bwana asifiwe. Hapa tunaona ukisoma sana huku juu, Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi wake au anawapiga stori, akiwaambia jinsi ye programa ya mbinguni inavyopangwa. Unaona jinsi watakuwa wanafanya kazi Yesu na Baba na Roho Mtakatifu, au Mwana Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Anawaambia ya kwamba wawili watatu watakapokuwa wanakusanyika, mimi na Baba na Roho Mtakatifu tutakuwa hapo, wakiwa wanafanya kazi ya Mungu, watakuwepo hapo ulipo. Mkiwa wawili watatu mnafanya kazi ya Mungu, jueni kuna mtu wa nne ambaye anajigawa mara tatu, yumo mle ndani. Mfano ni kwamba Shadrach, Meshach na Abednego wamewatupia motoni. Haleluya, nakupenda Mungu. Walipowatupia motoni, Muda kidogo, malaika wa ukumbusho akamuendea mfalme akasema, hey, angalia mle ndani ya moto. Mfalme alipopiga macho ndani ya moto akasema, hey, hemwe nyie njoo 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 mle ndani si tulitupa watu watatu, lakini eti ndiyo. Kasema, lakini ninaona mtu wa nne ndani ya moto. Walikuwa watatu, lakini naona mtu wa nne. Tena mtu wa nne akaonyeshwa, mfalme akapewa ufunuo. Mungu anaweza kufunulia hata mpagani akaona mambo mengi, akaona hata akili mtu wa nne anafanana na mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya! Kwa sababu kile kipindi wa malaika walikuwa wanajulikana kama mwana wa Mungu. Ha? Lakini sasa hivi yule mwana wa Mungu alijifunua kwa jina la Yesu Kristo. Maana yake walimuona Yesu. Wengine wako wanapiga mangoma eti watu wanaungua, wengine wako wanacheza haleluya, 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 amen. Huo ulikuwa ushindi wa Yesu wa kwanza ndani ya moto. Au sijui mtu mmoja ananielewa hapo. Wakati wa majaribu, unayaona majaribu ni mengi, lakini Yesu anakuacha, anaenda kule kule kuliko majaribu. We katika huku unaingia, lakini Yesu ataingia mule mule kwenye majaribu, anakuletea wepesi. Unaingia kwa magonjwa magumu, Yesu anaingia kwao na magonjwa, anakuletea wepesi. Wakati ukunaumia unaona hautapona, lakini Yesu anaingia kule kwenye magonjwa, wanafanya conversion. Huyu ni mtu wangu, ondoka. Magonjwa yanaondoka na unapona. Haleluya! Ukiona bado haujapona, kuna conversion, kuna mafundisho unafundishwa wewe na Yesu iko na kufundisha. Kuna kazi iko inafanywa hapo, unatengenezwa. Nasikia mtu wa Mungu eh? Wanawaona wengine wanaona ni watatu, lakini Mungu tayari ameshafunua, ameona kumeonekana watu wanne, na aliyeona sio wote, mumamiliari ya watu walikuwa pale. Aliyeona kama ni mwana wa Mungu yumo ndani ya moto ni mfalme. Ngoja nikwambie, mfalme wa kanisa ninayemwita mfalme wa kanisa ni mchungaji, askofu. Ni wewe Mungu lazima akufunulie ni kazi gani unapaswa kufanyia watu ndani ya kanisa. Ni wewe unapaswa kupata nafasi ya kuongea na Mungu, ukimuonesha kazi yake, ukimuonesha kanisa lake, alafu unasikiliza Mungu atakutuma nini. Wakati Mungu anatuma Musa, hajatuma kanisa lote, alituma Musa kwa sababu Musa alipanda kusikiliza. Hapa tuko tunaongelea neno msamaha, neno msamaha. Haleluya! Basi hiyo ni historia. Yesu alikuwa anawapiga, anawaambia ya kwamba sehemu utakuwa, nilikuwa naonyesha mfano, wakati utakuwa wewe na wengine au wawili watatu wakikusanyika, mimi na Baba na Mwana tutakuwa hapo. Nitamuita Baba tuje pamoja naye, tuishi pamoja, tukae pamoja nanyi katika mazungumzo yenu, lakini condition, hayo mazungumzo yawe ya kimungu, yawe mazungumzo ya kitakatifu, mazungumzo ya kipagani. Kuna mwingine anakuja, yeye sijui kama anagabuliwa mara ngapi, lakini najua anagabuliwa shetani, pepo na pesa. Yeye anagabuliwa mara nne: shetani, pepo, pesa, uzinzi. Ni vinne ndio vinamgawa shetani. Wewe ukiwa katika mambo ya shetani, ujue kuna watu wanne wamekuja kwako: shetani, pepo, pesa, uzinzi. Hao ndio mtakuwa pamoja nao.